Ufunuo sura 24 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, unielewe, unielewe, usikie kwa umakini sana haya maandiko. Usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao. Hii ni Biblia, labda uikatae Biblia ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, umeokoka na unalitaja jina la Yesu, uyakatae haya, uyakatae haya. Kwa maana mioyo yao hufikiri dhuluma, na mioyo na midomo yao huongea madhara. Wewe utakosaje kushindwa kuongea madhara wakati upo katikati yao? Utashindwaje kuwadha dhuluma wakati upo katikati yao na unajiita ni mtumishi wa Mungu, unajiita ni Mkristo, unajiita ni mlokole? Utashindwaje kuwadha dhuluma wakati upo katikati ya watu watendao dhuluma, midomo yao inanena hila, mipango mibaya? Utashindwaje wewe? Utashindwaje? Mnawapaka mafuta waovu, mnawaombea mema, mnawaombea baraka, ikiwa hawaendi sawa, wako kinyume na utaratibu wa Mungu, mnawapaka mafuta, mnasema barikiwa, barikiwa, mnawaombea baraka hewa na uchafu walionao na ubaya wa mioyo walionao. Hivyo wewe ni mtumishi wa Mungu, usiseme ya kwamba Yesu alikaa na waovu. Kipindi chote unaishi na waovu, unashiriki nao mabaya, mnakuwa wauaji wote, wote mnapanga hila na miovu michafu na mipango mibaya, kwa sababu kuzimu ni kule kwenye mipango michafu na mikakati mibaya juu ya dhuluma na uharibifu. Lokole wanaojitapa na kujieleza pale tunapoonya uovu fulani, ubaya fulani wa watu fulani, mnaposema si tunapokemea waovu, tunapoambia nyie mnashirikiana na waovu, tunapowakemea na kuwaambia ukweli, kwa sababu mna ushirikiano mkubwa, mna ushirikiano nao. Pale tunapoonya, ndo maana mnachukia sana na mnakuja juu kwamba mbona Yesu alikaa na waovu? Alikaa kwa nia gani? Alikaa kwa nia gani? Kwa sababu Yesu kama Yesu alikuwa na uwezo wa kunyonya tabia mbaya ya aina yoyote, uovu wa aina yoyote, ule uovu alionao mtu. Nyie na uzinzi mlionao huo, mnaweza mkanyonya tabia mbaya kwa mtu? Mnaweza kutoa tabia mbaya kwa mtu kwa kuwa karibu naye, ikiwa tu hamyatendi yale ambayo yawapasayo kuyatenda. Mnaishi kinyume na njia za Mungu, mmekuwa matapeli. Kanisani mmejaza michango na pesa za kila aina, kila kitu pesa, kila kitu pesa. Mtanyonya uovu kwa watu hao. Watu mnaotaka pesa zao, mnajua zinatoka wapi? Mnajua zinatoka wapi? Kwa sababu mnahubiri hela sana, hivyo hamwezi mkanyonya uovu kwa mtu, na mnashirikiana na waovu kwa kisingizio cha kwamba Yesu alikaa pamoja na waovu. Hako ndo mmekashikilia sana, hako mmekashikilia sana. Sasa mimi niwaonye watumishi wahubiri, sijui wainjilisti, mitume na manabii. Hapana, hapana, kisiwe kigezo cha kushikilia kaneno kamoja huku mkishirikiana na waovu na wabaya na wauaji.